Msanii wa filamu hapa Tanzania Nana Dolls yeye ameamua kuweka wazi hali ya mahusiano yake akisema kwamba kwa sasa yuko single, ameamua kurejea sokoni kutafuta mwingine mara baada tu ya kuwa amepigana chini au ameachana na yule ambaye alikuwa naye hapo mwanzo. Hii ni kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ameshangaza watu akiwemo Haji Manara ambaye ameandika comment ya kushangaa, na hii ni mara baada ya kile ambacho amekiandika Nana Dolls akisema kwamba haya, I'm single, jimbo lipo wazi kama tulivyokubaliana, hakuna kulia ni kuoga na kurudi soko. Halafu akaweka emoji za kucheka sana. Manara akaandika nikamwona msanii mchekeshaji Dulivan, yeye amekuja amecomment akiandika kumbe mna soko lenu, ni wapi hapo tuje tujizolee toto zilizozagaa. Akaweka macho yale ya mshangao. Halafu Nana Dolls akaja akamjibu kwa kumtaja kwa jina la mnyama. Comments zikawa ni nyingi sana, lakini kama hiyo haitoshi alikuja akaongeza posti nyingine akisema kwamba ila kuachwa nako okay, sasa shemeji yenu naye kwa nini kaniacha mitandaoni jamani? Da, yani kila nikijaribu kukaa chini kulia ni majukumu left, right and center, muda nakosa kabisa. Akawa ameandika mengine hapo ambayo yanahusiana na biashara, lakini pia akaja tena akaongeza posti nyingine akisema kwamba yani ni kujishughulisha shughulisha tu mpaka nitakapopata mpenzi mpya, stress za kuachwa si mchezo ndugu zangu. Kaweka emoji za kucheka, kulia, imebidi tena nije. Akawa ameweka jina la biashara hapo. Sasa hiki ameendelea kukiandika Nana Dolls, na hii ni mara baada ya muda mfupi tu kuwa umepita yule mtu ambaye alikuwa akitajwa kuwa ndo mwenzi wake kusema kwamba wameachana tangu mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Wengine hawaamini, wengine wanaamini, na kila mmoja amekuwa na comment za kwake kimpango wake, lakini kubwa zaidi yeye anasema kwamba ameamua kurudi kwa soko. Vipi wewe ambapo unapokuwa umekumbwa na hali ya kuachana huwa unafanya nini? Tupe komenti yako hapo chini.